So really we are sitting pretty. There is nothing to panic about.
Miguna Miguna amepigwa kalamu na Waziri Mkuu Raila Odinga siku moja tu baada ya Roy Allan Odongo aliyehudumu kama msaidizi wa kibinafsi wa afisa mkuu msimamizi wa IIEC James Oswago kufutwa kazi.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Wawili hao, Miguna Miguna na Roy Allan Odongo, wanakisiwa kuhusika katika utoaji wa siri za tume hiyo kwa vyombo vya habari.
We also have, of course, now I will read a statement which you have prepared.
Hii ni baada ya gazeti la Nairobi Star kuchapisha taarifa iliyoandikwa na Miguna Miguna iliyodai kwamba ukabila unakithiri ndani ya tume hiyo ya IIEC, na baadaye taarifa hiyo kupatikana kwenye tarakilishi ya Roy Allan Odongo anayekisiwa kutoa habari hiyo.
Now, the timing of these malicious allegations is suspect. We are in a transition period, and it's highly possible that some forces would like to influence who will manage the elections in 2012. There is evidence that they are using some of our own staff to champion their selfish interests.
Afisa mkuu wa IIEC James Oswago ambaye alikuwa safarini Ufilipino alitarajiwa kuwasili nchini hii leo baada ya kutakiwa kurejea nchini mara moja na tume hiyo kuchunguzwa kuhusiana na madai hayo yanayoaminika kulenga kuiharibia sifa na kushusha hadhi ya tume hiyo.
I don't want to be confused like the media seems to be confused.
Katika taarifa zake kwenye magazeti, Miguna Miguna amekuwa akidai kwamba tume ya IIEC inakumbwa na mgogoro wa ndani kwa ndani kuhusiana na uongozi, ikibainika kuwa makamishna wengi wa tume hiyo ya muda ya uchaguzi watajitoa kupigwa msasa kujumuishwa katika tume mpya ya uchaguzi na mipaka itakayosimamia uchaguzi mkuu ujao. Damaris Kitavi, KTN Leo.